Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupa nafasi ya kuchangia leo kwenye bunge lako tukufu, lakini kushukuru pia wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii. Jambo la kwanza ni nimpongeze, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwanza na wasaidizi wake, kwa maana makamu wa rais na waziri mkuu, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba wilaya ya Kasulu au mkoa wa Kigoma kwa ujumla tunapata kiwanda cha kuzalisha sukari. Mheshimiwa Spika, nayasema hapa kwa sababu kwa miaka mingi iliyopita wabunge wa mkoa wa Kigoma tumepusha ajenda hii humu bungeni na hatimaye serikali iliweza kuweka mazingira mazuri na hatimaye mwekezaji wa Mufindi Papers au Kasulu Sugar ameanza shughuli zake pale, wamepanda miwa na ujenzi wa kiwanda unaendelea. Tunaamini muda sio mrefu wilaya ya Kasulu tutakuwa na kiwanda kikubwa sana cha sukari katika taifa letu la Tanzania. Lakini hapo hapo nimpongeze Mheshimiwa DC na mkurugenzi kwa kazi nzuri waliyofanya kuhakikisha kwamba wana manage changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwa pale kwenye vijiji husika, hasa wakati wa kupata ardhi na mambo mengine, na kuhakikisha kwamba mwekezaji anaendelea na shughuli zake vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la pili nimeona kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri nasema Benki ya Kilimo imetoa bilioni 47 kwenye mwaka wa fedha uliopita kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, kwa maana ya kuchakata mazao na kuongeza thamani ya mazao. Mheshimiwa Spika, Benki ya Kilimo inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inawezesha viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali kwenye kilimo na uvuvi. Sasa tumeona kuna initiative nyingi sana za serikali kwenye kilimo na sehemu zingine, lakini bila kuwa na viwanda ambavyo vinachakata mazao hayo, ni ukweli usiopingika kwamba kilimo chetu hakiwezi kuwa na tija na mkulima hatuwezi kumsaidia. Kamati yetu ya PIC ilipendekeza kwenye taarifa yake ya mwaka uliopita kwamba serikali iongezee mtaji Benki ya Kilimo bilioni 100. Ni vizuri tunataka kujua kama bunge au wananchi, serikali inafikia wapi katika kutekeleza jambo hilo, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaamini watu wengi watakopeshwa. Hata mkoa wa Kigoma tumepata fursa ya kupewa, kuna mwekezaji amepewa mkopo, tunajenga kiwanda cha kukamua mawese mkoa wa Kigoma. Tulikuwa hatuna. Dodoma hapa wamejenga kiwanda cha kukamua mchuzi wa zabibu. Kwa lazima tuimarishe, lazima serikali iwape hela ya kutosha Benki ya Kilimo ili iweze kuhakikisha inawezesha ujenzi wa viwanda kwenye maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, na mimi nitagusa swala hili la simenti kidogo. Kwa nini nagusa Mheshimiwa Spika? Na naomba waziri anisikize kwa makini sana. Mheshimiwa Spika, simenti Dar es Salaam inauzwa mfuko mmoja shilingi 14,000. Simenti Kigoma au Kasulu vijijini mfuko mmoja unauzwa shilingi 28,000. Yaani ni mara mbili ya Dar es Salaam. Sasa tumepiga makelele sana kwa maana ya kushauri serikali kuendelea kuongeza production, yani uzalishaji. Na serikali imechukua hatua ya kushawishi wawekezaji nje ya nchi na ndani ya nchi ili wawekeze kwenye viwanda vya simenti ili simenti na kule Mbeya, kule Kigoma iweze kushuka iwe kama Dar es Salaam. Sasa amepatikana mwekezaji kwenye kiwanda ambacho kinasuasua, anataka kuweka 1 trillion, over 1 trillion. Alafu inakuja movement ya kupinga jambo lile kwa sababu kuna technicalities eti hazikufuatwa. Sasa unafikiria Mheshimiwa Spika, wakumbuka hata wakati tunaanza ujenzi wa bwawa Mwalimu Nyerere walikuja watu hapo wakasema tumekiuka sheria za mazingira. Wakati tunaanza ujenzi wa SGR walikuja watu wakasema mnakiuka 1 2 3. Nataka niseme nampongeza Mheshimiwa Waziri na FCC kwa maamuzi ya kijasiri. Nchi hii tumekwama kwama kwa sababu ya kukosa maamuzi. Wakati mwingine vitu vidogo vidogo unakuta vinamzungusha mwekezaji mpaka anaamua kurudi kwao. Hatuwezi kwa namna hiyo. No, thank you. You cannot reject uwekezaji wa over 1 trillion eti kwa sababu kuna technicalities ambazo hazijafuatwa. Mimi nilidhani kama tunachangia hapa tulipaswa tumpongeze kwanza waziri, halafu tutoe ushauri wa namna ya kwenda, tuwe supportive, sio kudiscourage yetu. Unakataa 1 trillion, unaijua wewe vizuri, unaijua 1 trillion vizuri wewe. Eti we, hela ni ngumu jamani. Sasa tukubaliane, lazima huyu mwekezaji atiwe moyo, lazima huyu mwekezaji apewe nguvu, apewe mwongozo wa kutosha kwa maslahi ya Watanzania, hasa wa Kasulu vijijini ambao wananunua simenti kwa shilingi 28,000 wakati Dar es Salaam wananunua kwa shilingi 14,000. You cannot accept this. Hongera Mheshimiwa Waziri, unafanya rekodi nzuri. Lakini sasa Ukiangalia hofu ya watu, nimejaribu kuongea na watu hasa mkoa wa Tanga ambapo ndio kuna kiwanda chenyewe. Hofu yao kubwa wanasema kwamba huyu akinunua hiki kiwanda kinaenda kufa. Na wametoa mfano wa baadhi ya viwanda ambavyo vimeshakufa. Wakasema viko viwanda kadha wa kadha ambavyo vimekufa pale. Sasa mimi nataka kujua, nachofahamu mimi, Mheshimiwa Waziri, FCC wana kwenye mashauri yao wana rulings za aina tatu. Moja, kumpa mtu, yani kuruhusu watu kumpa, yani anunue au meji katika jambo hili. Lakini jambo la pili, yani unampa bila masharti, unampa tu bana, tunakubali hakuna masharti yoyote, nunua. Jambo la pili, unampa na masharti. Masharti haya ndiyo ambayo yanaweza kusaidia kumlazimisha ili production ya eneo lile liendelee na kiwanda kisifungwe au kumkatalia. Sasa mimi naamini kwa sababu naamini utakapokuja hapa utakuja kutuambia vizuri huyu mtu anakubaliwa kwa misingi gani, anapewa bila masharti au anapewa masharti. Lakini ningeshauri apewe kwa masharti, kwa maana kwamba tuwe na uhakika kwamba tukimpa kiwanda kile haendi kukifunga, anaenda kukiendeleza, lakini ajira zinaendelea kuwepo na simenti ya kutosha inakuwepo. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, nashukuru sana.